Nahisi kwamba wenzetu hapa wa Kaskazini A waendelee kuwashajihisha kila mmoja afike hapa ili tuweze kumchunguza na tuweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kuwasaidia ili kuavoid bili na kuwapeleka watu kwenye rufaa na nje ya nchi kwa matibabu. Naamini kila mtu akizingatia afya yake vizuri, basi wengi sisi tutaweza kumaliza matatizo yetu kwenye primary health care. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa, naomba nirudishe mic hii kwa MC, lakini kikubwa zaidi tunatoa shukrani zetu za dhati sisi kama Wizara ya Afya, hasa mimi kwa sababu idara yangu ndio inapata msaada mkubwa sana kupitia taasisi hii, na tutaendelea kushikana mkono na inshallah tutafika. Naomba niwasilishe Mheshimiwa. Asante, shukrani.
Ni mkurugenzi wa Kinga na Elimu ya Afya. Kwa kweli leo hapa tuko mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini A, kuzindua afua za outreach au huduma za mkoba za kuhakikisha kwamba tunapima na kutatua changamoto za afya za wananchi katika wilaya hii. Huu mradi au hii afua imetengenezwa kwa kuwa sisi Wizara ya Afya tumesaidiwa na Mama Mariam Mwinyi kwa kupitia mradi wake kwa kupitia taasisi yake ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Kwa kweli kitaswira, Zanzibar asilimia 48.7 ya wanawake waliokuwa katika umri wa kuweza kuzaa wana lishe duni, na mwanamke yote mwenye lishe duni hawezi kuzaa mtoto alokuwa bora. Kwa hivyo Mama Mwinyi ameona hili alichukue atusaidie, na kwa hivyo amedhamiria kwa kiasi kikubwa sana kuondoa changamoto hii kwa kufanya kazi na kutusaidia sisi Wizara ya Afya. Mkoa wa Kaskazini kwa kiasi kikubwa sana una asilimia kubwa ndani ya asilimia ya wanawake ambao tuliowataja. Kwa hivyo sasa tukitaka kutoka kwenye hili kuna mambo lazima yafanyike. Kwanza, wanawake wawe na uwezo wa kufahamu nini chakula, kwa sababu unaweza ukala vitu vilivyokuwa si sawa sawa na bado ukawa una upungufu mkubwa sana wa damu. Na mwanamke mwenye upungufu wa damu manake akifika wakati wa kuchukua mimba anashindwa kuilea vizuri ile mimba, na mara nyingi changamoto zote za uzazi zinasababishwa na wanawake wenye changamoto hizi. Kwa hivyo hii ni afua ya kipekee ambayo itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufikia malengo ya serikali kuu inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma. Huduma ya uzazi wa mama na mtoto ndo indicator kubwa sana katika mfumo wote wa afya. Mfumo wa afya ukiwa haujakaa sawa kwenye indicator hii, basi kwa kiasi kikubwa sana unaonekana kwamba kuna changamoto lazima zifanyiwe kazi, na ndo maana Mheshimiwa amewekeza kiasi kikubwa sana kwenye sekta ya afya. Hakuna ambaye anahitaji kuelekezwa. Kuna hospitali zimejengwa, pesa chungu mzima zimetumika, wataalamu wanaendelea kusomeshwa, lakini sasa kwa kipekee Mama Mwinyi naye ameamua kutusaidia sisi Wizara ya Afya kwa kwenda kwa jamii chini kule kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu. Tukiwa na akina mama waliokuwa imara kiafya, hawa watazaa watoto imara ambao watakuwa viongozi bora wa baadaye. Sasa tukiweko hapa tukaweza tukagundua baadhi ya vitu ambao vinaweza kumpelekea mama awe na changamoto, basi tutavitatua hapa hapa, kwa sababu wataalamu wetu tuna madaktari bingwa, lakini tuna hospitali ile pale ambao watu wataenda kutolewa huduma. Cha umuhimu sasa watu waendelee kushajiishika kuweko hapa na kutumia fursa hii adimu ambayo itakuwepo kwa muda wa siku 5 tu. Akija mama hapa atapendezewa ajue visa vingapi vimeweza kupatikana na jinsi gani tumeweza kuvitatua. Serikali yetu imejipanga kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna Mzanzibari anayeachwa nyuma. Mimi kama mkurugenzi kinga nafarajika sana kupokea huduma hii na msaada huu kutoka taasisi ya ZMBF. Mashirikiano yetu yatakuwa mashirikiano endelevu, na kwa kweli tukitumia hizi afua kikawaida zinavyotakiwa, Zanzibar itabadilika kwa kiasi kikubwa katika masuala makubwa ya changamoto zinopelekea masuala mazima ya uzazi. Kwa kweli sasa tuendelee kuwashajiisha watu wa kaskazini kufika hapa. Hii shughuli ni Wazanzibari wote, lakini kwa kiasi kikubwa sana tumefocus watu wa kaskazini. Kwa hivyo mtu yoyote ana uwezo wa kuja hapa atapewa huduma bure, kuanzia huduma zote za afya ya msingi zipo hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza vizuri kabisa.
Na sisi tunatoa shukrani zetu za dhati za dhati kabisa kwa Mama Mariam Mwinyi kwa kuweza kulipa suala la afya kipaumbele na kuweza kutusaidia sisi tufikie malengo tuliopangiwa na serikali kuu.
Labda mikakati ikoje, mheshimiwa, katika kuondoa hili tatizo la kina mama?
Kwa kweli kuna mikakati chungu mzima. Moja ni huu. Huu ni mkakati mkubwa sana kuweza kwamba tunahakikisha kwanza tunatatua, lakini mama ameshuka kwa jamii kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile zana nzima ya lishe. Hivi juzi nafikiri tulikuwa kwa pamoja hapa hapa katika mkoa wa Kaskazini, alifunga mradi wa miezi mitatu ambao ulikuwa unatoa elimu na jinsi gani ya kuweza kupata vyakula vile vile kwa kawaida, lakini vile vile imeweza kututatulia kwamba hutakiwi uwe na kipato kikubwa uweze kula chakula kiliokuwa sawa sawa. Kuna vitu ambavyo ukivifanya sawa sawa unaweza ukapandisha mboga pembeni ya nyumba yako, unaweza ukawa una uwanga na matunda basi ukaenda. Lakini kikubwa zaidi, Zanzibar tumezungukwa na bahari. Samaki wale wa dagaa la misumari ya bati wana uwezo mkubwa sana wa kumpelekea mama damu yake ipae kiasi kikubwa sana. Mboga ya mchicha, hivi ni vitu ambavyo havihitaji fedha kubwa kuweza kunini. Lakini sasa kwa vile tumeelewa, tumetumia data kujua kwamba tatizo lipo na huku ndo lilipo zaidi, ndio maana tukaingiza nguvu nyingi huku. Sasa tutaendelea kutumia taasisi zetu kuwashajihisha kina mama kuwa na afya bora. Tutashuka mashule kuhakikisha wale watoto vigori wanaanza kufahamu nini wafanye, lakini kikubwa zaidi mashirikisho ya wanaume katika vituo vya afya ni muhimu. Mwanamume ndo anochukua muhimili wa maisha ya familia katika hulka zetu, lakini anakuja mwanamke peke yake, tunamgundua na changamoto, tukimwelekeza yule baba hawezi kujua mke wake anahitaji nini chakula. Kwa hivyo ni lazima amshike mkono mwenziwe ili waje. Na kikawaida ukija kwenye vituo vyetu vya afya na mwenza mwenzio, tunakuhudumia mara moja na unaweza ukarudi katika shughuli zako za kazi kikawaida. Hili swala si la serikali peke yake. Serikali kwa upande wake nafikiri tumeeleza jinsi gani imekuwa committed kuhakikisha kwamba tunashusha huduma hizi, lakini kikubwa zaidi sasa ni utikio wa wananchi kuzitumia hizi huduma, ikiwemo kuhakikisha kwamba akina baba wanakuja kwenye vituo kuweza kufahamu nini wawanunulie wake zao, hasa wakati wakiwa wajawazito waweze kuendelea. Tutashuka kwenye Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba watoto wetu vigori wanajengwa vizuri kilishe, ili wakija kuwa wako tayari katika uwezo wa kuweza kuzaa wamejipanga vizuri. Na tukiweza kufanikiwa hili, basi generation yetu inokuja itafahamu nini cha kufanya, kwa sababu tutakuwa tushaweka foundation nzuri ya kuhakikisha kwamba tatizo la lishe Zanzibar linaondoka na linawezekana likaondoka, na hii ni moja katika mikakati ya kuweza tunaondoa tatizo hilo.
Asante sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya kutendwa, sayari ya burudani. Kama unavyoona hapa tuko kwenye uzinduzi wa bonanza la afya bora maisha bora chini ya udhamini wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mama Mariam Mwinyi, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizokuwa bora. Unajua tunajisikia faraja sana wana kaskazini katika kuhakikisha hili tunahakikisha tunazuia jinsi ya wamama ambao wanakosa afya bora katika kupata afya zilizokuwa bora na kupoteza maisha. Mpenzi mtazamaji, hivi ndio hali ambavyo inaendelea. Huu ni uzinduzi na bado kutakuwa kuna mwendelezo wa siku 5. Kitu ambacho kinapatikana hapa ni kutoa huduma za afya kwa wale wote wenye matatizo ya huduma za afya kama ilivyoelezwa mwanzo, na bado tuna mwendelezo wa hilo. Tupo hapa tumepata mahojiano mafupi, na ikiwa huduma zinaendelea, ni bonanza la afya bora maisha bora ambayo limedhaminiwa na Mama Mariam Mwinyi katika taasisi yake ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Wananchi kiujumla, wito wetu ni kwamba tuipe kipaumbele hii fursa ambayo tumeipata, kwani ni fursa adhimu ambayo imetujilia wanakaskazini, basi tuitumie. Shime tushajishane wananchi sote ili tuweze kufika. Katika sayari yako pendwa ya sayari ya The Planet Media, sayari ya burudani. Usisahau kulike, kushare, kucomment ili kupata kilicho bora zaidi.